Ile tunaomba viongozi wote wa Kenya, ukiwa nani, upende nchi yako. Nimeona kiongozi moja ameenda Amerika, hata hajui what remittances from Kenyans in the diaspora means. Hakuna Mkenya huko nje, there is no Kenyan in the diaspora who sends money to the government of Kenya. They send money to their families, to their friends, to build the country, and that is what stabilizes our foreign exchange. Sasa ukienda huko nje ukisema msitume pesa kwa Kenya, hakuna Mkenya. Wale watu unazungumzia wanakucheka, wanasema mjinga huyo ametokea wapi? Kwa sababu hakuna mtu anatumia serikali ya Kenya pesa. Ile kijana yake anakutumia mama, ikifika hapa ikiwa ni dola 10, Central Bank inabadilisha inakuwa pesa ya Kenya, na hiyo dola inabaki Central Bank, ina stabilize our foreign exchange. Hivyo ndivyo mambo inakuwa, na hivyo ndivyo mambo itaendelea, kwa sababu wewe huwezi kuingia Amerika na kuambia mtoto wa Nyandusi hapa asitumie baba yake pesa, asitumie mama yake pesa. Hiyo ni unafiki ya hali ya juu.